Kipimo kinatakiwa kiwe kimoja. Chumvi ni chumvi, iwe ya magadi, iwe ni chumvi ya mboga, iwe ni chumvi ya nini, zote ni chumvi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema hivi vinatakiwa viuzwe kama ni vyenyewe kwa vyenyewe, viuzwe bila kuzidisha, sawaan bisawain, sawa kwa sawa, yadan biyadin, tena mkono kwa mkono, mkabidhiane. Faman zada, yoyote atakayezidisha, au stazada, au anayetaka azidishiwe, faqad arba, huyu amekula riba, huyu amechukua riba. Huyu atakuwa amechukua riba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa in ikhtalafati al-ajnasu, zikitofautiana hizi jinsi, yani hii na hii, mfano tende na chumvi au ngano na shairi au fedha na dhahabu, zimetofautiana jinsi, fabiu kaifa shi'tum, uzeni kwa namna yoyote mnayotaka, kwa kuzidishiana kwa namna mnayotaka, maadamu hii ni fedha, haya ni dhahabu, hii ni tende, hii ni chumvi, sababu ni vitu viwili tofauti tofauti. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kueleza mfumo wa utafutaji. Lakini katika vitu vingine vilivyotolewa mfano vile vile alghararu, udanganyifu katika biashara, kuuza kitu.